Uhali gani mpenzi mtazamaji, natumai umzima. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kwa dakika chache kwenye kamera yetu. Lengo ni kujuzana machache au ni kuonyesha kile ambacho hujakiona kwa macho ya kawaida, lakini kamera yetu imekiona. Tumeishi kwenye mazingira haya, tumekulia na kulelewa kwenye mazingira haya, na tunafanya mengi kwenye mazingira haya. Lakini mazingira haya haya tunaoishi na kufanya kazi zetu yamekuwa mazingira hatarishi pia kwa maisha yetu. Lengo sio kukosoa ama kumwona nani mkosaji katika hili, lakini wakosaji tunaweza kuwa sisi ambao tunaishi kwenye maeneo haya na kuzunguka kwenye maeneo haya. Usafi wa mazingira ni njia ya kuendeleza afya kwa kuzuia mawasiliano ya binadamu na athari za taka. Athari hizo zinaweza kuhusu mwili au kemikali vikolezi vya ugonjwa. Taka ambazo zinaweza kusababisha matatizo ya afya ni kinyesi cha binadamu, wanyama, taka ngumu, maji machafu, taka za viwanda na kadhalika. Usafi kama njia ya kuzuia maradhi unaweza kutumika kwa ufumbuzi kama maji taka na tiba ya maji machafu, teknolojia rahisi kama vyoo au matendo ya usafi binafsi. Usafi wa mazingira kama inavyoelezwa kwa ujumla na Shirika la Afya Duniani kwa Kiingereza World Health Organization kwa kifupi WHO, unahusu utoaji wa vifaa na huduma salama kwa mkojo na kinyesi cha binadamu. Upungufu wa usafi wa mazingira ni sababu kuu ya maradhi duniani kote. Uboreshaji wa mazingira una manufaa makubwa kwa afya ya wote katika kaya na miji na dunia kwa ujumla. Kupitia kamera yetu ya Zanzibar Cable Habari, leo hii tunaangalia usafi wa mazingira kupitia nyumba za maendeleo za Michenzani. Nyumba hizi zilijengwa na rais wa kwanza wa taifa hili la Zanzibar, hayati Sheikh Abeid Amani Karume, lakini walipewa wananchi waishi humu. Je, hii hali inayotokea sasa hivi, wahusika mko wapi? Sio serikali tu, wananchi mwishio katika nyumba hizi muna haki na wajibu ya kutunza mazingira haya, kwani mazingira yanategemea 75% katika maisha ya binadamu ya kila siku. Wahusika, hebu tulifanyieni kazi hili ya kuweka sehemu hizi salama, kwani tusipoziangalia sasa hivi zinaweza kuja kuleta athari kubwa hapo baadaye, sio kwetu tu, hasa kwa watoto wetu waishio humu, na wao ndio sehemu zao kubwa wanazopenda kucheza katika nyumba hizi. Mimi na wewe tuna haki na wajibu wa kuendelea kuenzi na kutunza mazingira yetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar. Abdul Malick Anania, kamera yetu ya Zanzibar Cable Habari.